Niko na dada NAOMI hapa kwenye Wadada Center. NAOMI ni mmoja kati ya mdau wetu mkubwa, aliamini, alisikia Wadada, akaiamini, akachukua hatua, akaja, tukampangia kazi, akaenda kazini. Sasa hivi NAOMI amemaliza mkataba wake. Amekuja kwa ajili ya kupata dhamana yake, alafu atatuambia kama ana malengo gani mengine, ana mpango wa kuendelea na kazi au kashatimiza malengo. NAOMI, kwanza hongera sana.
Asante.
Mimi huwa nafurahi sana nikiona mabinti kama hivi wamekuja, wamechukua hatua, wameenda kufanya kazi, wamekaa, wamemaliza mikataba, wanarudi kwa ajili ya kuchukua dhamana zao. Lakini pia nikiamini kuna hatua fulani umepiga. Hebu tuambie, ulikuwa na malengo gani ulipokujaga hapa?
Malengo. Nilikuwa natamani nipate mtaji wa kuanzisha biashara yangu, biashara ndogo ndogo ambazo nilikuwa natamani nianze mwenyewe, yani nijitegemee mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Yani nashukuru kweli mlinisaidia na ile ambayo nilikuwa natamani kuipata nimeipata.
Wow.
Ndio.
Kazi ulipangiwa wapi NAOMI?
Arusha.
Umekaa Arusha.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Kwa hiyo umeshapata kile ulichokuwa unakitaka.
Ndio.
Sasa hivi una mipango gani?
Na mpango wa kwenda sasa kuanzisha hii biashara ambayo nilikuwa naitamani kuifanya. Ndio.
Biashara unaenda kufanyia wapi sasa?
Iringa.
Iringa. Wewe ni mtu wa Iringa?
Ndio.
Kwa hiyo unarudi nyumbani.
Ndio.
Okay. Nyumbani kule kuna wazazi, kuna nini, nani?
Kuna wazazi hata ndugu zangu pia wapo huko.
Wapo kule. Kwa hiyo unavyorudi unarudi nyumbani.
Ndio.
Okay, unaenda kufungua biashara gani NAOMI?
Mimi ni fundi cherehani. Kwa hiyo
Kwa hiyo unafahamu kushona? Ushajifunza?
Ndio.
Wow. Kwa hiyo sasa hivi unaenda kuendelea.
Ndio.
Manake cherehani unayo au unaanza kununua?
Ninayo. Ninayo.
Unayo. Kwa hiyo mtaji ulikuwa ni wa kununua nini? Material au ofisi?
Ni ofisi pia na vitu vifaa ambavyo vinatumika na material mbalimbali.
Kwa hiyo sasa hivi unaenda kufungua ofisi yako.
Ndio.
Wow. Umejisikiaje kutimiza malengo yako uliokuwa nayo?
Nashukuru Mungu, ni jambo ambalo sikulitegemea kwa sababu hata nilivyokuwa natamani kuipata nilikuwa sina namna, lakini nilipopata hapa nikasema asante Mungu kwa sababu nimepata mahali ambapo naweza kutimiza malengo ambayo nilikuwa nayo, ni uhakika.
Na ni uhakika, si ndio?
Ndio.
Ulivyokuja ukapata kazi, mambo yote ni uhakika.
Ndio.
Na sasa hivi umerudi, unapewa na dhamana yako tuliyosema.
Ndio.
Kwa hiyo yani sisi tumekusaidia kupata ajira, kwenda kutimiza malengo yako bila hata kukuchaji kitu chochote. Ulilipia chochote?
Hapana.
Umeona eh? Lakini tulitaka uaminifu wako angalau wa kufanya kazi mwaka huu mmoja, na umeutimiza.
Moja.
Ofisi inakabidhi dhamana yako. Tukutakia kila la heri NAOMI, uende ukapambane, uwe mwanamke ambaye una tija, mwenye kujiletea maendeleo.
Asante.
Hongera sana. Na mimi kwa kweli nakuombea sana, Mungu akufanikishe. Kama unavyofahamu mimi nilikuwa dada wa kazi, na mimi nilifanya kazi hivyo hivyo kama wewe. Nilitafuta mtaji wangu mdogo nikaanza, mpaka leo unavyoona hapa naweza hata kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo naamini mtaji wako uliopata, ukienda kuufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kumtanguliza Mungu mbele, utafanikiwa, utafika mbali sana.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Mungu aendelee kukupa neema ya kuinua wengine.
Amina. Asante sana.
Mungu akubariki.
Wow. Yani hii inanipaga hisia kali sana kwa sababu moja ya malengo yangu makubwa sana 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 ni kuendelea kuwa daraja, kuendelea kuwasaidia watu wengine, wanawake wengi wapite, kuwafungua wanawake wengi wajue kwamba uwezo wa kufanikiwa uko katika mikono yao. Hauko kwa wanaume, hauko sio kwa vitu gani, uko katika mikono yako. Utakapotoka ukaenda kuchukua fursa iliyopo, ukaitumia vizuri, utavuka na utafikia malengo. Na utakapokuwa mwanamke mwenye tija katika familia yako, ambaye sio tegemezi, ambaye sio mzigo, utaheshimika na familia yako. Hata ukipata mume wako atakupa thamani. Hicho ndio kitu kikubwa kinachowasumbua wanawake. Unapokuwa golikipa, unapokuwa tegemezi, mwanaume atakuchoka tu, familia yako itakuchoka tu. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho natamani wanawake wakielewe. Kwa hiyo jamani, asanteni sana, muendelee kuwa wadau wetu, mfuatilie, na wale ambao mnahitaji kuja kama nani?
NAOMI.
NAOMI, muweze kuja mchukue hizi fursa, muende mkajenge maisha yenu. NAOMI, kila laheri, utapata dhamana yako.
Asante.
Unaondoka leo leo, unaenda lini unaondoka kwenda Iringa?
Ni kesho kwa sababu leo haitawezekana.
Okay. Hai. Kila laheri NAOMI.
Asante, asante. Mungu akubariki.
Wow, asante sana.
Twende 50-50, twende na.